Yes, thank you very much. Welcome back again. Eh. So today I want to show you the inlet of Indian Ocean in Mombasa. Eh. Nimejua wengi walikuwa wanasema mara oh, Mombasa kumejaa maji, watu wanaogelea kwa nyumba. Kwa hivyo hapa this is the inlet of Mombasa. So when Kisauni ilikuwa imefurika sana, maji yalikuwa yanaingia upande huu. Kuna mahali kule juu, kule juu imefunguliwa na county government eh. Kwa hivyo maji yalikuwa yanaingia na hii sehemu kuingia kule bahari ndani. Kwa hivyo this is the inlet eh. So maji ya chumvi, maji ya bahari ni ya chumvi, kwa hivyo haina outlet, lakini ina inlet eh. Maji na ilikuwa inaingia na huku hadi kule baharini, hebu sehemu ya baharini hadi kule baharini, lakini ubaya kwa leo hakuna maji. Ngamia 50 walikuja wakunywa maji yakaisha. Kwa hivyo leo ukitaka kuogelea unatembea kilomita 50 hadi huko ndani ili upate maji eh.
Pi odhi kwath. Pi odhi kwath jok makia.
Eh, kwa hiyo ni nini? Maji yakaenda hadi kule. Kwa hivyo this is the inlet eh. Maji yalikuwa yanaingia na huku eh. Kama juzi nilifika hapa ungeweza kupita hapa katikati kwenda kule beach zingine za Sarova na zingine kule eh. Hapa kulikuwa kumejaa maji sana eh. Lakini tumewakaribisha wale ambao wako Mombasa, msisahau kuja Pirates Beach eh. This is the largest public beach in Mombasa. Eh. Other beaches are in South Coast like we have Tradewinds Beach in Ukunda. Eh. Thank you very much. So we're just enjoying.